Moja kati ya mambo ambayo watu wengi wanatamani kuyasikia ni swala la Harmonize kuisikia ngoma ya Diamond Plutnumz. Harmonize ni zao la Diamond Plutnumz. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wanatamani kulisikia na watu wengi hawapendi vita vinavyoendelea kati ya Diamond Plutnumz na Harmonize, kwa kuwa Harmonize ametokana na Diamond Plutnumz kwenye upande wa muziki na ni muziki wa Diamond Plutnumz na umemfikisha Harmonize pale alipo, kutokana na kuwa Harmonize alisainiwa pale Wasafi na alibrandiwa na alifanyiwa kila liwezekanalo ili mziki wa Harmonize uweze kufahamika na Harmonize akawa star. Ni juhudi za Diamond Plutnumz zilimfanya Harmonize kuwa star ambaye tunamuona leo, na ni juhudi za Diamond Plutnumz ndio zilimfanya Harmonize awe mtu mwenye ushawishi mkubwa, awe msanii anayekubalika ndani na nje ya Tanzania kwa kipindi hiki. So Diamond Plutnumz kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana katika mafanikio ya kimuziki ya msanii Harmonize na wengine wengi ambao wamewahi kufanya kazi pale chini ya WCB na bado wanaendelea kufanya kazi chini ya WCB. Sasa watu wengi hawajui kuwa hivi vita vilivyoko kati ya Diamond Plutnumz na Harmonize sio vita ambavyo ni vikubwa jinsi ambavyo wao wanadhani. Ni vita ambavyo viko kwenye media, ni vita vya maneno, lakini kiuhalisia na ukweli hauko hivyo, kutokana na kuwa watu hawa walikuwa watu ambao ni washikaji sana, ni watu ambao waliwahi kuwa marafiki sana. Hata kipindi Harmonize alipokuwa chini ya WCB, rafiki mkubwa wa Diamond Plutnumz ndio alikuwa ni Harmonize. So vita hivi sio vita vikubwa kiasi kwamba watu washindwe kupeana hongera, washindwe kupeana pongezi pale ambapo mmoja wao anafanya vizuri, eti tu kwa sababu sasa hivi watu hawa wako katika vita na ni maadui wakubwa na ni mahasimu wakubwa. So kitu ambacho Diamond Plutnumz na Harmonize watakifanya ili mashabiki waamini kuwa vita hivi kumbe ni vita vidogo na ni vita ambavyo viko kwenye media tu, lakini kiuhalisia sio hivyo. Ni collaborations na ni kupeana hongera pale ambapo mmoja wao anafanya vizuri, pale ambapo mmoja wao anafanya kitu unique, anafanya kitu ambacho wengine hawajawahi kukifanya. So inafanya watu waweze kuamini kuwa muziki ni mashindano, muziki ni kufanya kitu ambacho mwingine hajakifanya ili uweze kuwa trending na ili uweze kuwa on top. So Diamond Plutnumz na Harmonize ni wasanii ambao hata walipokuwa WCB wakiimba pamoja walikuwa ni wasanii ambao wanatengeneza chemistry nzuri sana. Ni wasanii ambao wanapofanya ngoma ya pamoja, hiyo ngoma inakuwa hit sana, na ni kutokana na jinsi ambavyo wasanii hawa wana deal na vitu ambavyo vinawafanya mashabiki waipende ngoma yao, ambapo inatengenezwa kwa utunzi na kuimba kwa namna ambavyo wasanii na I mean mashabiki huwa wanapenda. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bonyeza maandishi hayo meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu baada ya kukuwekea video mpya. Bongo News TV, the best media.